Mimosas, mchezo lakini unachezwa Benin pale. Fadhila, nikikupa nafasi ya kuwashauri Simba kwenye mchezo huu wa ugenini kwa matokeo walionayo hadi sasa hivi, namna walivyocheza na ASEC mara ya kwanza, mchezo wa kwanza hapa, matokeo waliyopata, unaweza ukawashauri nini muda huu kabla ya kuingia kwenye mchezo jioni?
Kwanza kabisa wakumbuke ya kwamba wanacheza kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo kitu kikubwa ni nidhamu ambayo inahitajika kuanzia kwa kocha, lakini pia na wachezaji kusikiliza maelekezo ambayo kocha atakuwa anayafanya. Kwanza wawe na utulivu hasa. Tumezoea Simba wakiwa hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam wamekuwa wakifanya vizuri hasa kwenye upande wa matokeo. Haijalishi wana matokeo ya aina gani, lakini kwa namna ambavyo wanavyocheza kwenye uwanja wa nyumbani ni tofauti na uwanja wa ugenini. Kwa hiyo uwanja wa ugenini, kitu kikubwa kabisa, kwanza mentality ya wachezaji inatakiwa iwe na utulivu wa hali ya juu, kwa maana wawe kwanza watulie hasa kwenye kucheza mpira, lakini pia kwenye kudefense wawe vizuri na wawe makini hasa, wasiweze kuruhusu goli, lakini pia wacheze kwa nidhamu kubwa kwa maelekezo ya mwalimu kutokana na matokeo ambao wanayo.
Okay, Kiemba, kuna unapoenda kule kuna magharibi na kuna kaskazini. Tamaduni zile ziko tofauti. Yani magharibi timu kama Ghana, Nigeria, Senegal, lakini kuna kaskazini kule kuna Egypt, Tunisia, Morocco, Algeria.
Yeah.
Hawa watu wana kacha tofauti unapocheza ugenini.
Yeah.
Kwa hizi timu za magharibi wanatakiwa tahadhari kubwa hasa ipi ambayo wachukue?
Kwa cha kwanza ni kuwaheshimu. Kuwaheshimu kwa maana kwamba kuheshimu tu ule uwezo wa ile timu kufika kwenye hatua hii ambayo ipo, kwa sababu kwenye vichwa vya Watanzania wengi ni kwamba ASEC sio timu bora.
So bora. Yeah.
Yani kama timu ya kawaida hivi, watu wanaichukulia hivyo.
Lakini ukiangalia mpaka wanafika hatua hii na tayari wameshashinda michezo miwili, kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo ikiwa
Berkane kara tatu pale.
ni timu ambayo ikiwa nyumbani imekuwa na uimara. Ukiangalia ina wastani mzuri wa magoli. Berkane kala tatu, lakini unaona kabisa Berkane kwa namna ilivyo na kufungwa goli 3-1. Kwa hiyo wana uwezo wa kufunga magoli kwanza. Kwa hiyo sasa kama utakwenda na kufungua kiwanja, inawezekana mechi ikahamia upande wao. Lakini cha kingine ni pia kuheshimu msimamo wa grupu ambao ipo.
Yeah.
Ni afadhali kuendelea ku maintain huo msimamo, kwa maana hata kama mtu anaongoza basi aongoze kwa pointi moja, kwamba hatuwezekani basi sisi tupate pointi moja tuweze kwenda nayo kwenye kundi, itatusaidia mechi yetu ya mwisho. Kwa sababu mpira wa miguu unaweza ukasema twende tukapambane nao, wanasema njia nzuri ya kujilinda ni kushambulia, lakini inategemea wewe unashambulia na silaha gani na yule unacheza naye naye anashambulia kwa silaha ipi. Sababu unaweza ukasema unamzuia kwa kumshambulia, ikawa kama Ukraine na Urusi kwamba wewe unashambulia ukiwa na bunduki, mtu anarusha makombora. Kwa hiyo hamwezekani ikawa ni njia nzuri ya kumzuia. Kwa hiyo mimi nadhani njia ya kwanza ya kujilinda iwe ni ile inayotambulika, kwanza sisi tuko kwenye kuzuia, na tukipata nafasi ya kumshambulia tunamshambulia kwa kumshtukiza na kutafuta matokeo. Kaskazini level yao iko juu sana. Sasa hivi unajua magharibi, mchezaji anayebaki bado anacheza magharibi ni wa level za kwetu ambazo cream inakuwa imeshaondoka.
Ya level ile cream inakuwa ishaondoka.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hizi tunapata advantage ya kucheza na timu za magharibi.
Okay, lakini kuna hiki kimvuli cha watu kama wanakichukulia wote tuko ugenini bwana, umeona sababu wale si mechi za Benin. Yani hamna sababu ya nini, yani pale kila mtu ana mashabiki, si wote tuko ugenini.
Mko ugenini, lakini ni sawa na mechi itolewe Tanzania ichezwe Kenya, alafu timu inatoka kaskazini iseme wote tuko ugenini.
Lakini
So kweli.
Sio kweli. Sisi tutakuwa bado tuko nyumbani,
Tuko nyumbani.
Yeah.
kwa sababu ni mazingira ya kwetu yale yale, tunazungumza lugha moja, mawasiliano yetu bado, ujirani wetu unaweza kusaidia chochote ambacho tungefanya tukiwa nyumbani tukakifanya tukiwa Kenya.
Okay. Kwa hesabu zilivyo bado hivi bado mechi ngapi?
Ikichezwa leo bado moja. Leo ya.
Ikichezwa leo bado moja.
Na msimamo ni kwamba anaongoza Simba mpaka sasa hivi kwa point 7 ASEC.
Kwa point 7, anayemfuata ana point 6.
Alafu Berkane naye ana 6.
ASEC ana 6, Berkane ana 6. Kwa ASEC leo akishinda anaenda 9.
9.
Yeah.
Berkane naye akishinda anakwenda 9. Kitu ambacho kama kila mtu anashinda kwake basi Gendarmerie akishinda anaenda 7. Alafu anakuja kucheza na Simba kwa ajili ya kutafuta alama 10 wote wawili kama Simba atapoteza.
Alama 10. Kundi bado gumu. Kwa hiyo kwa kifupi
Kwa hiyo kwa kundi hili liko kama kwa namna ambavyo inaenda trend yake ni kwamba kila mmoja anashinda nyumbani, bado Simba yuko kwenye faida kwa ile pointi moja ambayo alipata ugenini.
kwa sababu alioipata ugenini ile.
Kama msimamo utaendelea hivi hivi kwamba kila aliyoko nyumbani anashinda.
Kwa sababu kuwa hivi kila mtu anashinda.
Yeah.
Okay.
Kingine ni kwa nasema kwenye swala la uteuzi wa wachezaji kwa upande wa kocha binafsi, tumeona nani Morrison akianzia nje mara nyingi sana kwenye mechi hizi za mashindano. Lakini kwa mechi ya leo ni mechi ambayo of course inahitaji matokeo ili kujihakikishia zaidi kwenye ushindi ambao uko nao. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba kama kocha atafanya hiki kitu, inaweza ikawa ni faida pia kwa upande wa Simba kwa maana ya kujihakikishia ushindi ambao amekuwa nao. Morrison amekuwa ana faida sana kwenye upande wa kushambulia zaidi. Kwa hiyo kwenye namna ya timu kama katika mchezo kama wa leo unaweza kusema
Yaani ushauri wako ulikuwa unahisi kwamba leo Morrison aanze.
aanze ili kama atapata goli moja ina maana watajihakikishia zaidi kuendelea kufanya vizuri kwenye kundi.
Okay, na hata Berkane baadhi ya wachezaji wao walikuja walimzungumzia Morrison.
Yeah.
Namna mechi ya kule Gendarmerie hasa wakawa wanasema huyu jamaa anapoingia yeye kuna mabadiliko makubwa sana anapocheza.
Yeah.
Lakini why, kwa nini hawamuamini? Yani wakawa wale wachezaji wanashangaa sana hicho kitu. Sasa wewe sijui, inawezekana pengine ni mipango ya mwalimu.
Yeah.
Inawezekana Morrison akianza akishakuwa kwenye yale yani naye anakuwa kama wale.
Yani
Lakini akiingia anakuwa mwingine.
kwangu mimi nachokiona Morrison anakuwa imara zaidi anapokuwa hana uhakika wa kuanza. Mara nyingi ambazo amekuwa akiingizwa na baadaye kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, amekuwa hatoi kile ambacho anakitoa kwa dakika chache.
Yaani akishakuwa na uhakika kwa sababu yupo kikosi chake.
Anakuwa kwenye comfort zone, anakuwa wa kawaida kabisa. Na hiyo imeshatokea sio mara moja. Mara zote ambazo Morrison anakuwa na uhakika sana wa kucheza, atakupa mechi moja, mechi tatu, atakupa maswali mengi kwamba ni bado anastahili kuendelea kuanza, lakini mechi zote ambazo amekuwa akiingia amekuwa akikushawishi kwamba anastahili kuwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nadhani ni silaha nzuri sana kwa mwalimu kuwa na Morrison kwenye benchi.
Kwa hiyo unafikiri labda kwa namna ilivyo kikosi ungeshauri kiweje?
Kwangu mimi. Yeah. Ya, kikosi
Au timu ni ile ile? Maana Simba kutoka hapa nyuma mpaka namba 6 unajua timu tayari ipo ni ile ile.
kwa sababu ya pia unajua ni sehemu ambazo ni kama uti wa mgongo wa timu. Kwa hivyo kubadilisha au sio sehemu ya kujaribu.
Na uwezo uhitaji kujaribu jaribu wewe.
Yeah.
Ndio maana unaweza ukaona beki anacheza mechi zote kama hajapata maumivu au goalkeeper.
Au goalkeeper.
Yaani ni goalkeeper wa sabu labda michuano iwe mingi.
Yeah.
Yaani naye achaguliwe bana michuano yako hii. Lakini bila hivyo ni sehemu ambazo hazihitaji mabadiliko. Kwa hiyo ni matarajio kwamba hata kikosi changu mimi hakiwezi kuwa na mabadiliko golini, atakuwepo Aishi, lakini namba 2 na namba 3 atakuwepo Kapombe na Mohamed Hussein. Lakini kwenye sehemu ya katikati kwangu mimi kwa namna ambavyo ningetaka kuwatumia nitakuwa na Wawa katikati, alafu pembeni kulia atakuwa Onyango na pembeni kushoto atakuwa Inonga.
Wewe unamweka Wawa katikati.
Katikati ya Inonga
Na
na Onyango. Kwa maana nitahitaji mabeki watatu
yani pale kati pale kwa kuna watu watatu ambao hawatoki.
alafu ni mwache Kapombe na Shabalala kama viungo.
Kama viungo
Lakini eneo pia la katikati kwenye sehemu ya midfield ambapo sasa ndo kutakuwa na watu watano ambao ndo itakuwa kujumlisha hawa ma defender wawili Shabalala na ambao tukiwa na mpira watakuwa watano.
ambao wanao wanaenda kujumuisha.
Ina maana atakuwa Mkude, atakuwepo Kanouté na kama ni nani na Sako ambao wangekuwa kwenye eneo hili la katikati mbele ya Mkude. Alafu mbele ningekuwa na Kagere na Boko.
Yaani ndio kabisa typical striker kabisa pale mbele ambao wao wanakuwa kuwafanya wale safu yao ya ulinzi
Ibakishe mtu zaidi ya mmoja kwenye wakati wanashambulia pia.
kwenye
Yaani zaidi ya wale wawili ambao wapo.
kwa Hiyo ina maana lazima wao wabaki watatu mpaka wanne ili wawe salama kwa upande wao.
Watatu mpaka wanne. Yeah.
Kwa hiyo inawasaidia na nyinyi kuto kuleta idadi ya watu wengi kuja kuwashambulia.
Yeah. Lakini pia mkiwa mnajilinda pia inawasaidia, yani watu wengi wanakuwa wanajilinda kuliko wakati wa kushambulia. Na mkiwa na mpira mnakuwa na machaguo mengi ya kucheza kwa sababu ya wale viungo wa pembeni ambao ni mafullback. Baada ya kutoka kujilinda, mpira tu ukishakuwa timu mnayo, wao wanakuwa katikati ya kiwanja karibu na mstari. Na huku kuna watu watatu ambao wanaweza wakaanza, na bado una Mkude ambayo kila mkicheza ina maana unakuwa na watu wanne ambao wanakuofa kwenye kujilinda pindi mpira utakapopotea ghafla.
Okay, Kiemba, kuna ule msimu wa mwanzo ambao kuna msimu ambao Simba walienda robo finali, lakini mechi za ugenini walifanya vibaya sana.
Yeah. Yeah.
Baada ya pale inaonekana ugenini hawakufanya vibaya sana kwa msimu ule mwingine, acha ule msimu uliofuata wakatolewa mapema. Namba wachezaji ukiangalia haijabadilika sana.
Kabisa.
Ile wakati ule ilikuwa ni mifumo ya mwalimu iliyowafanya vile wakawa wanafanya vibaya ugenini, au walikuwa tu wenyewe Simba walikuwa hawana uzoefu wa kutosha? Na kama walikuwa hawana uzoefu wa kutosha, mbona hapa walikuwa timu hiyo kwa inampiga 5 hapa anashinda?
Yeah, ni namna ambavyo walikuwa wanaiendea michuano ya ugenini. Mwalimu alikuwa anaamini anaweza kupambana akiwa ameufungua uwanja ugenini. Na wakati unajua game plan ya timu yoyote inapokuwa nyumbani ni kujaribu kutumia zile nafasi ambazo zitapatikana, kwa maana kwamba kadri timu inavyoacha mianya ya kucheza, wao wana train kuitumia ile mianya. Na wao wanatarajia wewe ukija utakuja kuzuia. Kwa hiyo wanafanya homework kubwa sana kwa timu inayozuia, tunawezaje kupata mianya.
Tupate mianya tufunge.
Yeah, ukija ukifunguka ina maana unakuwa umerahisisha wao kuweza kupata nafasi kutokana pia na ule quality ya wachezaji ambao uko nao.
Sasa wewe
Unaweza ukasema tukapambane mmoja kwa mmoja, lakini una quality ya mchezaji ambaye anaweza kupambana na wachezaji wa timu pinzani akiwa peke yake. Ila ukitengeneza kigroup cha watu kinaweza kupambana na wachezaji wa timu pinzani. Kwa hiyo nadhani ndio kitu ambacho kilikuwa kinawaadhibu Simba wa msimu ule ambao walienda Kongo wakafungwa 5, wakakwenda Egypt wakafungwa 5, lakini nyumbani walikuwa wanakuja wanashinda. Ni kwa sababu hata hizo timu ambazo sisi tunaziona ni majanti hawaji tu wakafunguka huku ambako sisi ni nyumbani kwetu.
Yaani tulikuwa pamoja na hivyo, lakini walikuwa wazidharau
Hawadharau, wanakuja na wao wana game plan ya kutudefend. Kwa hiyo sisi sasa tunakuwa na uhuru wa kwenda kwao kuwashambulia, kitu ambacho kilikuwa kinatupa matokeo.
kusogea kwao.
Lakini sisi tulikuwa tunaona kama tunaweza kucheza nao na tukashindana hata kama tuko ugenini, kitu ambacho kilikuwa tunafanya kama Watanzania tunaadhibiwa magoli ambayo sio tena ya mpira. Mimi huwa goli za mpira mwisho ni 3.
Zikizidi.
Sio goli za mpira.
Alafu unajua ukishafungua 3 ni rahisi kufika 8.
Yaani hata 8. Goli kutoka moja kwenda la pili huwa ni shughuli.
Ni ngumu.
Zikishafika 3, yani likiingia la 4 basi 7 linafika.
3. Unaweza ukasikia 5, 6. Kwa nini sasa? Psychologically inakuwa
Psychologically mnakuwa tayari, kwanza tushafungwa, hata tukizuia tunazuia nini?
tucheze tu.
Tucheze tu sasa na sisi tujaribu kupata kile ambacho tutapata. Kwa hiyo mnajikuta muda mwingi hata ule mpango wa timu unapotea.
Unapotea, mnaadhibiwa.
Kitu kingine ni kwamba Simba misimu ambao walikuwa wakipoteza sana wakiwa ugenini, tukiangalia hata aina ya magoli ambao walikuwa wakifungwa ni mipira mingi sana ya kutengwa. Kwa maana